Ambaye ndiye mwezeshaji hapatikani kwa waganga wa kienyeji, hapatikani kwa waganga wa kienyeji wa hapa ndani ya nchi na hata wa nje ya nchi. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, mwezeshaji wetu ni wa Mungu na anapatikana kwa Mungu tu. Ninakusihi Baba Askofu mteule pamoja na msaidizi wako, tafadhali msiondoke kwa Mungu na msije mkajaribiwa kuzitegemea nguvu zenu wenyewe wala nguvu yoyote katika dunia hii katika kuliongoza kundi la Mungu. Mungu hapungukiwi hata siku moja. Pale utakapojisikia kupungukiwa, mpendwa Askofu Mwakyamba, jitafakari, jiulize, wapi nimemwacha Bwana? Wapi nimemwacha Bwana? Uende kwenye magoti umsikilize Mungu, umombe Mungu. Washarika, na ndivyo alivyofanya Mfalme Daudi, si ndio hivyo jamani? Hey. Washarika wote wa Dayosisi ya Konde, ndugu zangu wapendwa, na wote mnaonisikiliza, tafadhali tuwaombee ndugu zetu hawa, viongozi hawa, ili wakasimame katika kweli ya Mungu. Msidanganyike kwamba nguvu na maarifa yenu vinaweza kuisaidia dayosisi hii pasipo msaada wa kweli wa Roho wa Mungu. Mkamlilie Mungu, ndugu zangu Wanakonde, mkamwite Mungu maadamu anapatikana. Kuna watu katika mgogoro huu nimeona wakitumia nguvu nyingi sana za mwili na propaganda za uongo ili kuwashawishi watu wawafuate. Na ninyi ni mashahidi. Sisi tulikaa kimya, tulitulia madhabahuni pa Bwana. Na asanteni, asanteni ninyi kwa kuwa mlisimama kwa uaminifu katika maombi na katika kumtazama Yesu. Asanteni. Sasa niwaonye wale ambao bado mnashikamana na wale ambao wameamua kwa makusudi kabisa kwenda kinyume na kumsikiliza Roho Mtakatifu. Niwaonye na nasema angalieni, na hii ni kwa wachungaji, kwa Wakristo wachache ambao najua wamedanganywa. Hayo mwajua nyinyi. Sasa niseme tu, angalieni msishiriki laana yao. Kama wao wameamua kwa makusudi, pamoja na jitihada zote za kuwashauri, jitihada zote zimefanyika, maaskofu wamefanya jitihada, watu wema wa dayosisi hii, najua wazee wa Mbeya mlifanya kazi ya kuwashauri tangu mwanzo, lakini ikawa kama sikio la kufa. Inasikitisha, inasikitisha. Lakini tuende tuzidi kwenye kupiga magoti, Mungu yeye atazungumza nao kwa njia yake. Mimi binafsi ninawaombea ndugu zangu kwa Mungu. Wewe baba askofu mteule na msaidizi wako, na waombea washarika wote wa dayosisi ya Konde, neema ya Mungu isiondoke kwenu.